Huku idadi ya watu waliofariki kutokana na pombe haramu katika kijiji cha Hodi Hodi Bahati katika kaunti ya Nakuru ikifika watu 10, maafisa wa usalama sasa wameelekezewa kidole cha lawama kwa madai ya kuzembea kazini na kutokabiliana na pombe haramu. Marian Nyambura anatufungulia taarifa zetu.
Vijiji vya Hodi Hodi na JC katika eneo bunge la Bahati, kaunti ya Nakuru, vimeripotiwa kuwa na vituo vingi vya uuzaji pombe haramu. Sio jambo geni kwa wakazi hapa ambao wanafahamu vyema changamoto hii ya tangu jadi.
Watu wa Ngashura, nyinyi hamumalizi pombe, na hamumalizi pombe, ni watoto wetu wanaisha. Chifu wa hapa na nyumba 10 ya hapa, nyinyi mnaenda kuchukua hongo tu.
Maafisa wa usalama walivamia nyumba za wauzaji pombe haramu bila ya kujali uharibifu wa mali ya washukiwa. Na hapa wakapata mapipa zaidi ya pombe isiyoruhusiwa. Matukio ya wiki hii ambapo watu 10 sasa wamefariki baada ya kubugia pombe haramu inayoaminika kuwa na sumu isababishwayo na kemikali aina ya methanol, ikizua mjadala kuhusu jukumu la maafisa usalama katika eneo hili kukabiliana na pombe haramu. Maafisa wa usalama wakidaiwa kula rushwa na kufumbia macho uhalifu huu.
Hapa tumeangushwa na kikosi yako. Ni kweli sio kweli? Na tumealika Bwana CC kwa wakati mbaya kuja kwa kifo kwa wale wanamwakilisha hapa.
Ombi letu ni tumaliziwe hapa, lakini kama haitaisha, sisi sasa tumeamua na hatutarudi nyuma, tutachukua sheria mkononi. Sasa ndio tutakabiliana na wenye wanauza pombe.
Watu 10 katika viwango vyote kuanzia kwa county police commander na CC wake, sub county police commander na DCC wake kwenda mpaka chini, waanze kuwajibika sasa. Maana ukisikia watu wanasema kwamba serikali haijafanya, serikali sio mtu mwingine, ni sisi.
Kufikia sasa hakuna mshukiwa aliyekamatwa, ila maafisa usalama wanamsaka muuzaji anayefahamika kwa jina Kamau.
Na vile mnaona sasa vile nakaa ni kama watu wameuziwa uoga sana. Mara tangu asubuhi tukuja watu wataki kuongea, wameanza kuongea saa hizi tu. Ni kama there's an element of intimidation kwako.
Watu 26 wamepelekwa katika hospitali ya Bahati kwa ukaguzi wa kiafya, huku 9 kati yao wakifikishwa katika hospitali ya rufaa ya Nakuru kwa matibabu zaidi. Uchunguzi kamili kuhusu sumu iliyowekwa kwenye pombe hiyo unaendelea. Marian Nyambura, runinga ya Citizen.